Wakimbizi 1500 katika kambi ya Nyarugusu wilayani Kasulu huko mkoani Kigoma ambao walinyimwa hadhi ya kuwa wakimbizi na kutakiwa kuondoka hapa nchini wamegoma kurejea kwao Burundi wakidai baadhi ya maeneo usalama wake bado hauridhishi. Baadhi ya wakimbizi hao hawakusita kuonyesha msimamo huo mbele ya Kamishna Jenerali wa Uhamiaji nchini Dr. Anna Makakala wakati akiwa ziarani huko mkoani Kigoma, kama ambavyo anatujulisha Jacob Ruvilo.
Ni katika mwendelezo wa ziara ya Kamishna Jenerali wa Uhamiaji nchini Dr. Makakala iliyoanza hapo jana na leo akihitimisha katika wilaya za Kasulu, Kibondo na Kakonko. Akiwa Kasulu akapata nafasi kutembelea kambi ya Nyarugusu na kuongea na wakimbizi.
Watu wengi wanasema kwamba eti kuna amani, lakini ukiingia kule kama siku mbili siku tatu, naona kweli hakuna amani. Kuna watu kwa majina wanaitwa Mbonera kule, unakuta wanakuja kutishia mambo mengi sana, ukakuta kuna uoga kila siku.
Muko hapa kwa juu mauaji ya kuvamiana iliingilia mnyumba, bakaniuia kaka yangu na bwana yangu pamoja, mpaka mwisho bakaanza tuwinda winda, na njoo mwisho tukapita tunakuja tunakimbia mpaka hapa.
Kaimu mkuu wa hifadhi kambi ya Nyarugusu Francis Chokola ametaja baadhi ya changamoto ndani ya kambi hiyo ikiwemo idadi fulani ya wakimbizi wasio na sifa kukaidi kuondoka.
Uwepo wa waomba hifadhi 1514 sawa na familia 578 ambao maombi yao ya hifadhi yalikataliwa. Watu hawa wamekataliwa, lakini bado wanaendelea kuishi kambini.
Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Makakala amewaambia kwa wakati huu ambao wapo kambini wanapaswa kufuata sheria na taratibu na kwamba wapo wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu.
Nawasisitizia, mnapotoka nje ya kambi mtoke kwa kufuata taratibu, muwe na vile vibali. Mkikutwa hamna vile vibali mkakamatwa, na tena mkaikutwa kwamba mnafanya shughuli ambazo hampaswi kufanya, na kuna wengine wanajishughulisha kwenye shughuli za uhalifu, tukiwakamata adhabu kali tunatoa. Si mmeshaona wenzenu wamepata adhabu kali? Kuna wengine mmewaona eh? Na wengine wameenda vifungoni, si mnajua?
Kambi ya Nyarugusu inaelezwa kuwa na wakimbizi takriban 150,000 na hadi sasa wakimbizi 2,000 sawa na familia 900 ndio wamejiandikisha kwa hiari kurejea kwao Burundi. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.